Akaondoka, akageuka, manake akamwacha Musa na Harun, kikao kimekwisha, habari ile wameshamaliza. Fajamaa kaidahu, akakusanya vitimbi vyake. Kwanza kukusanya fikra zake mpaka kukusanya wale wachawi aliowakusudia. Allah vyote akaviita vitimbi. Akakusanya vitimbi vyake, akakusanya njama zake. Thumma ata, kisha akaja. Yamezungumzwa kwa kifupi tu. Fatawalla, akaondoka pale, akamwacha Musa na Harun, manake kikao kimekwisha, akaondoka akaenda zake na shughuli nyingine. Shughuli zake nyingine ni zipi? Fajamaa kaidahu, akakusanya vitimbi vyake, njama zake, mambo yake, fikra zake zote alizokuwa nazo, na vitimbi vyake ni kukusanya wachawi. Thumma ata, kisha akaja. Lugha iliyotumika, akakusanya vitimbi, njama. Hii ni dalili ya kwamba aliyoyaona kwa Musa aliyaona ni kweli. Kwa hiyo kukusanya vitimbi si dalili ya nguvu ya kupambana, ni dalili ya kuwa kuna udhaifu. Sasa atafute mbinu za kushinda nguvu. Kama mtu unayetaka kupambana naye labda ni mieleka au ni ngumi, ukamfanyia mbinu kwanza afikishiwe kitu cha kumlaza au sumu fulani, alafu ukipambana naye amechoka, manake ni kwamba ulikuwa humuwezi kupambana naye hivi hivi. Sasa huyu akaondoka, Allah anasema fajamaa kaidahu, akakusanya vitimbi vyake na njama zake. Thumma ata, kisha akaja. Lakini taswira imesema ni haraka haraka, uhalisia ni kwamba ametaka wakusanywe wachawi wajuzi, si ndio hivyo? Hapa unaona mara moja amekwenda amekusanya vitu vyake amerudi, ameshakuja. Lakini kulikuwa kuna kazi, sio kazi ya siku moja. Wamepatana hawa wakutane siku ya mapambo, ni sikukuu maalum, sikukuu maalum, na Nabii Musa alayhi salam ameichagua hiyo kusudi kwamba watu watakuwa hawana shughuli siku hiyo. Kwa hiyo wakipewa taarifa, jamani, mnajua kama kesho kutwa ni sikukuu? Ndio. Kuna mapambano yatajitokeza kati ya Musa na Haruna, ambaye Musa na Haruna wana Waisraeli waje wakutane na vigogo wetu, kamati ya utaalamu ya kwetu huku ya nguvu. Wapi? Kwenye uwanja wa Kirumba. Ndio kwa huko, yani kwa huko. Kwa huko. Ilipokuwa huko, sasa hapa tunatoa taswira, sawa? Ni sehemu inatakiwa watu kila mmoja kitu kikionekana kionekane wazi wazi, makana nsua, hakuna kizuizi. Kwa hiyo kila mmoja anajiandaa ile siku ifike ili waende. Kwa hiyo watu wamekwenda tafuta wachawi huko mpaka siku ile imekaribia, wachawi wamekwisha fikishwa mjini. Lazima wafike mjini kwanza, waifikie ikulu, sehemu waliowekwa, nyumba walioandaliwa zile pale, kasri yao, sehemu ya kufanyia mazoezi, wapate chakula vizuri, wakutane na bosi aliyewaita, wajipange, jamani ni lini? Tangu leo mmefika, kadhia ni kesho kutwa. Kwa hiyo jisikieni huru, fanyeni mambo yenu mnavyotaka. Haya, watu siku imefika, ni siku ya sikukuu, wamekwisha kunywa chai asubuhi vizuri, hakuna kilichobakia, si siku ya kazi, wanamiminika uwanjani. Manake gari za farasi zimeshatangaza ile siku ndio leo, watu msikose uwanjani, wote wafike. Watu wote mjini wamemiminika, wamekwenda kule. Musa ameitaka hiyo maalum ili kazi ya Mungu ifikishwe wazi, ionekane. Basi Firauni amekwisha kusanya watu wake na vitimbi vyake viko imara. Thumma ata, kisha akaja. Kwa hiyo kuja kwake manake ni wachawi wake wameshaingia uwanjani, wako tayari, idadi kubwa ya vigogo. Hebu fikiria kwa mfano, wangekuwa ni watu kama 200 tu wako uwanjani. 200 hiyo kila mmoja ana zana zake, pengine idadi zaidi ya hiyo. Musa na Haruna ni watu wao wawili, lakini pale pana wachawi, kamati ya ufundi ya nguvu iliyochaguliwa ya nguvu. Ikitokea ni watu 200 alafu kila mmoja ana zana moja na moja huku na huku, manake tayari ngapi hizo? Unaona kazi zitakuwa ziko uwanjani hizo, zinapambana na watu hao wawili. Walipofika wameshakuwa uwanjani, gari la farasi linaingia la Firauni, ndio bwana, ndio mheshimiwa anaingia naye anapata nafasi yake, anakaa. Spika inatangaza ikisema kwa upande wa Firauni, qalu, wakasema, in hadhani la sahirani, kwa hakika hawa wawili ni wachawi. Yani wawili nani? Musa na Haruna. Yuridani, wanataka an yukhrijakum, wakutoweni nyinyi wote, min ardhikum, kwenye nchi yenu. Hawa watu wawili hawa wana lengo la kukutoweni kwenye mji wenu, kwenye nchi yenu. Bisihrihima, kwa kutumia uchawi wao. Tangazo linatoka, hawa wawili wanataka kukutoweni kwenye nchi yenu kwa kutumia uchawi wao. Wayadhhaba, na waondoe, bitariqatikum, waondoe mila yenu, almuthla, iliyo ya juu. Mna mila zenu nyinyi, taratibu zenu za maisha. Hawa jamaa wanataka kuzifutilia mbali mila zenu. Huu ni upande wa nani? Wa Firauni, kwa sababu ndio upande wa wachawi. Sawa? Tangazo la wachawi linatoka, watu wanalisikia. Sasa mmoja anayezungumza anatumia spika kuzungumza kwa upande wa wachawi wenzake. Sauti hiyo imetoka, watu wameisikia. Anasema faajmi'u kaidakum, sasa kusanyeni vile vitu vyenu, vitimbi vyenu vyote mlivyo navyo. Mungu ameviita vitimbi. Kusanyeni vitimbi vyenu vyote, njama njama zenu zote, manake kazi yenu mliokuja nayo yote sasa hivi huu ndio wakati wake. Thumma atu saffa, kisha mje kwa safu moja. Yani ni wazi kwamba kiongozi wao hamwachi kila mmoja afanye kitu kwa wakati wake. Inatolewa amri ya pamoja, tayari vitu vyenu viko vizuri, ndiyo, 1 2 3, vimetupwa vyote pamoja. Thumma atu saffa, kisha mje safu kwa pamoja. Hiyo kuja safu nayo pia ni kitisho tosha. Maana watu uwanjani waone jamaa wengi ni wachawi waliokusudiwa, alafu wamepewa amri na kiongozi wao, wanakuja kinamna ya kiuchawi uchawi kwa paredi ambao wameandaliwa. Mje pamoja, mkifika mtupe vitu vyenu kwa pamoja. Akaendelea kusema jamaa, waqad aflaha al-yawma, na tafaulu leo, man ista'la, yule ambaye atakuwa amekuwa juu. Tamko linasema anayetafuta kuwa juu leo atashinda. Manake kutafuta kuwa juu ni vipi? Kila mwenzio akitaka kufanya ujuzi, we ufanye ujuzi zaidi. Kwa hiyo manake atakayekuwa juu leo kumshinda mwenzake leo atafaulu. Tangazo limetolewa katika sura hiyo. Baada ya hapo, kwa taratibu za kiufundi na za kigemu fulani, yani kama kuna game, kiongozi wa upande wa wachawi anazungumza kwa niaba. Qalu, wakasema kumwambia Musa sasa, ya Musa, Musa, si tuko tayari, imma antulqiya, imma uanze kutupa chini vitu vyako, wa imma na imma annakuna, tuwe sisi, awwala man alqa, tuwe ni awwala wa mwanzo, man alqa, yule ambaye atatupa vitu vyake chini. Uchaguzi kwako. Anaambiwa Musa maneno hayo, ya Musa, Musa, imma antulqiya, chagua, imma antulqiya, imma utupe wewe chini vitu vyako vionekane, wa imma na au annakuna awwala, sisi tuwe ndio wa mwanzo, man alqa, yule wa kutupa vitu. Heshima ya michezo hiyo. So anaonyesha Heshima, kupeana heshima ya kimchezo, sio? Kuna game kubwa hapa. Sasa nani aanze? Wewe, sisi? Tunakupa ruhusa bwana. Wamempa ruhusa Musa achague anavyotaka. Qala, akasema Nabii Musa alayhi salam, bal alqu, bali mimi nataka mtupe nyinyi. Anzeni kutupa. Alqu, tupeni vitu vyenu uwanjani. Naam, nimeruka. Ipi? Naam. Sawa sawa. Fatawalla Firaun fajamaa kaidahu, akaondoka Firauni pale na akakusanya vitimbi vyake. Thumma ata, kisha akaja, manake siku hiyo ilikuwa imetakiwa sasa timu yake aliyoiagiza ikawa tayari. Qala lahum Musa, Musa akawaambia wale baada ya kuwa tayari wako uwanjani, ameshawaona hawa ndio waliokusudiwa, wametakiwa wafikishe vitu vyao, lakini Musa anajua sio ujumbe wa Mungu huu. Qala lahum, akawaambia kwa njia ya kuwapa nasaha. Akawaambia nini? Qala lahum Musa, Musa akawaambia wale wachawi, wailakum, ole wenu nyinyi, la taftaru ala Allahi, msimzushie Allah kadhiba, uongo. Musa anatoa nasaha, angalieni, la taftaru ala Allahi kadhiba, msimzushie Allah uongo nyinyi, fayushitakum, asije akakuondoeni kabisa akakumalizeni, biadhabin, kwa adhabu yake hapa hapa duniani kabla ya akhera. Nasaha hizi, na nasaha zinatakiwa popote, sawa sawa. Kama Nabii Yusufu gerezani alitoa nasaha, na hawa amewaona wameletwa hapa, lakini kitu walicholetewa sio cha Mungu. Kwa hiyo akaona wape nasaha kabisa. Wailakum, ole wenu, kuweni makini. La taftaru ala Allahi, msimzushie Allah kadhiba, uongo. Fayushitakum biadhabin fayastasilakum biadhabi, asije akakuondoeni kabisa katika dunia hii, kukuondoa kinamna ya kuadhibuni. Tena waqad khaba, na amepata hasara, maniftara, yule ambaye amezusha uongo. Maneno ya kweli huwa yana nafasi kwenye moyo, hata kama unayemwambia ni adui yako, yeye pengine muongo, dhalim na nini, lakini ukimweleza kweli, ile kweli ina nafasi, itaendelea kumsumbua. Sawa sawa, ni mtu adui kweli, lakini kitu ulichomwambia ni cha kweli. Wewe bwana, ulichojia hapa wewe mwenyewe unajijua. Kama unataka kutoa ushahidi wa uongo, wewe unafahamu wewe. Kuwa makini, lakini Mungu anakuona. Hayo maneno haya yatakuwa yapo kwenye moyo wake, atasumbua sana, hata kama atakazana. Na ikitokea kwa bahati mbaya wakati anatoa ushahidi wa uongo umemkazia macho hivi, atababaika sana huyo mtu. Kama anaendelea kutoa ushahidi wa uongo ukamkazia macho vizuri, atababaika sana, kwa sababu anajijua yeye mwenyewe ni muongo. Au mtu ajijui akiwa ni muongo, anadanganya mtu, lakini yeye mwenyewe si anajijua. Sasa Musa alichokisema hiki, wailakum, ole wenu, la taftaru ala Allahi kadhiba, msije mkamzushia Allah uongo hapa. Fayushitakum biadhabin, atakuondoleeni mbali Allah kwa adhabu yake. Waqad khaba, na atakuwa amepata hasara, maniftara, yule ambaye amezusha uongo kumzushia Allah, atapata hasara lazima. Sasa kila mmoja hapo kichwani, hivi haya tuliokuja nayo kweli sisi ni vitu vya kweli au ni uchawi? Kwani mchawi hajijui? Waliposikia maneno yale wakatizamana tizamana kidogo, kila mmoja anamtizama mwenzake. Umesikia maneno? Lakini nimesikia bwana, nimesikia, nimesikia. Ndio Mungu anarekodi hii. Fatanaza'u amrahum, wakazozania jambo lao, lakini mzozo wenyewe bainahum, kati yao, wa asarru najwa, wakaufanya mnong'ono wa siri wakati wanasemeshana.
Baada ya kusikia yale maneno ya Musa, bwana, hiyo habari uliyoisikia lakini imeingia kichwani, nimeisikia bwana. Unaionaje hiyo? Bwana, tumejia kazi hapa. Maana kuna watu watakokuwa wanakubali, kuna watu wanaokataa. Mnong'ono wa siri unafanya mnong'ono pale. Si maneno haya hapa. Ndugu yangu anaambia ulikuwepo. Si hapa fatanazau amrahum, wakazozania jambo lao lile baada ya kusikia maneno ya Musa. Halafu bainahum, kati yao, mnaambiwa msije mkamzushia Allah uongo nyinyi, na atapata hasara lazima yule aliyezusha uongo. Kila mmoja ameingia kichwani hayo. Bwana, haya maneno umeyasikia? Lakini ndiyo nimeyasikia. Unaonaje hiyo habari? Bwana, sasa tufanye kazi au tuangalie hiyo kwanza? Mwingine atuambia bwana, lakini maneno ya kweli hayo. Kweli, lakini tuko kazini sasa. Kazi isifanyike sasa. Kwa hiyo wakawa wanajadili kazi, wakaona watapoteza muda hapo. Wa asarru najwa, mnongono ule ukawa siri. Bwana, tuendelee na kazi. Ndio kauli ya mwisho hiyo. Hiyo ndio kauli ya mwisho hiyo. Tuendelee na kazi. Wakaamua kwenda na kazi. Lakini ndani ya nafsi zao kuna kitu tayari kimekwisha sumbua. Ndio ikatoka sauti ile sasa. Qalu, wakasema sasa wameshaamua kazi kazi tu. Si ndio? Kauli moja sasa, kazi. Qalu, wakasema in hadhani la sahiran, kwa hakika hawa wawili hawa ni wachawi. Yuridani, wanataka, an yukhrijakum, kuwatoeni, min ardhikum, kutoka katika ardhi yenu hii, manake wakutoeni kwenye nchi yenu, bisihrihima, kwa kutumia uchawi wao. Manake si tunao uchawi, nao wanataka kutumia uchawi watutoe sisi. Itakuwaje sasa hapo? Wayadhhaba, na ili waondoke wachukue, bitariqatikum, wakuondole, waiondoe mbali hiyo bitariqatikum, hiyo njia yenu, manake mila zenu, taratibu zenu, almuthla, za juu zenye kuheshimiwa. Maana yake ni kwamba waondoe utamaduni wenu mlionao wa heshima. Mna tamaduni zenu hapa bwana. Waje watu tu wakubadilisheni mara moja, waondoe tamaduni zenu. Lazima mchunge mila zenu. Ndio hapo wako kazini hapo sasa. Ile habari ile ya Mungu kwanza, hebu tumalize kwanza, tumalize kazi kwanza, tuone. Sasa kwa kuwa kauli yote ni ya kumaliza kazi, wakaambiana faajmi'u kaidakum, basi kusanyeni vitu vyenu, vitimbi vyenu, njama zenu, thumma tu saffa, kisha mje kwa safu. Manake jipangeni, jipangeni. Watu wanatakiwa wajipange sasa. Wajipange, alafu tutakapoambia mlete, mje mpange safu. Kiongozi anatoa oda kwa niaba. Waqad aflaha al-yawma, anatoa taarifa, waqad aflaha al-yawma, na kwa hakika amefaulu leo, atafaulu manista'la, yule ambaye atakuwa juu kumshinda mwingine. Kama Musa ndo atatushinda, manake atafaulu yeye, si ndio? Tukimshinda sisi tutakuwa sisi tumefaulu, tutakuwa juu sisi. Watu wameshapangwa, kiongozi anasema kwa niaba kumwambia Musa kwa adabu, ya Musa, qalu, wakasema ya Musa, e Musa, imma an tulqiya, imma uanze wewe kutupa utupe, wa imma, na imma an nakuna, tuwe sisi, awwala, tuwe ni wa mwanzo, man alqa, wa kutupa. Chagua, tuanze sisi, uanze wewe. Qal, akasema Musa alayhi salam, bal alqu, bali tupeni nyinyi kwanza, anzeni nyinyi kutupa. Musa akasema anzeni nyinyi. Sawa sawa. Wakishapewa ruhusa kuwa anzeni, manake kinachofuata ni nini hapo? Si wameambiwa waje kwa safu.
Tayari manake wanaonekana wachawi sasa wamepewa ruhusa, wanakuja swafu hiyo ya kichawi chawi, ti ti, uwanja wote makelele hapo. Lazima wafanye mbwembwe, sio kama ni kutupa tu tip tupa. Kuna mbwembwe za kichawi hapo, watu uwanjani wamefanya mbwembwe zao mpaka inafika haya, tupa, vikatupwa. Vimetupwa kwa pamoja bwana. Vilipotupwa Allah anasema faidha, mara tu vilipotupwa chini, hibaluhum, kamba zao, wa isiyuhum, na fimbo zao. Kwa hiyo ni wazi walikuwa wana kamba, wana fimbo, sawa? Kila mmoja ana kamba, ana fimbo. Sasa unafikiri kamba hiyo na fimbo zilitupwa tu kisirisiri? Watu wanaonyesha utamaduni wao pale, yo yo wo wo wo, wo, mpaka wamefika vyote chini. Vikawa mara tu fimbo zao na kamba zao, yukhayyalu ilaihi, vimejitokeza kwake, kwa Musa manake, min sihrihim, kutokana na uchawi wake vimekuwa vimejitokeza. Khayal ni kitu kukiona hivi kama mawenge mawenge. Kwa hiyo kumejitokeza namna fulani, ilaihi, kwa Musa, min sihrihim, kutokana na uchawi wao. Yukhayalu madha annaha tas'a, vimejitokeza kwamba vinatembea. Yani si jambo la kweli, lakini saharu ayuna nas, wameroga macho ya watu. Na hiyo aya iko, wameroga macho ya watu, wamekuja wajau bisihrin adhim. Mungu anasema walileta uchawi mkubwa, sio mambo madogo madogo. Sasa fikiria, Mungu anasema wameleta uchawi mkubwa, na walipofika wakaroga macho. Kuroga macho unafikiri nini kinafanywa hapo? Manake wachawi sio kama wakija watatupa chini tu. Kwanza kuna mbwembwe zao watakazokuwa wanazifanya, taarifa wanazopewa watakuwa wanafanya na watu. Kwa hiyo nyinyi mnaangalia, mkiangalia ndio macho yenu yanarogwa hivi. Pale wakifanya fanya vituko vituko ndio wanakurogeni macho hapo. Pa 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 pa. Jamaa atatoa oda, kila mmoja anafanya kivyake mpaka inafika haya, vinatupwa vyote. Wa! Vilipotupwa chini, yukhayalu ilayhi annaha tas'a, vimejitokeza kwa Musa kumuonyesha Musa. Yani Musa takhayala anna hunaka ashiya tas'a, anaona kuna vitu vinatembea kweli. Ni kwamba yeye wale jamaa wameleta vitu vinaonekana nyoka, sasa wamejaa uwanja. Musa, si umekuja na nyoka? Jamaa wameleta nyoka, wamejaa uwanja sasa tele. Huyu anakwenda huku, anakwenda huku. Watu hapo kwanza wanafurahia kwa sababu watu wako uwanjani wamekuja kuona kitu, si ndio? Kwa hiyo uwanja mzima makelele kwanza ya furaha ya kitu walichokiona. Je, Musa naye atakuwa na furaha? Hapana. Faaujasa fi nafsihi, kukaingia katika nafsi yake. Kukaingia, uingiaje manake taharrak, nafsi yake imepata taharuki, imetaharuki. Faaujasa fi nafsihi fataharaka fi nafsihi khifatan, woga ukaingia, woga Musa kwa Musa, nafsi ya Musa ikapata woga. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, kukawa kumeingia, kumetingisha katika nafsi yake, woga umetingisha nafsi ya Musa. Yani ghafla tu Musa kidogo amepata wasiwasi, woga umemshika. Ni binadamu. Mungu kule alimwambia asma'u wa ara, mi niko na nyinyi na ninaona, si ndio? Lakini hakutegemea kuwa kutakuja vitu vya namna hii. Hivi ameviona sasa hivi, mambo yenyewe kumbe yatakuwa hivi. Ah, nini hiki ninachokiona sasa hivi? Nyoka wanatembea tu uwanjani, huyu anampanda huyu, anapita huku, watu wanapiga kelele uwanjani. Musa amefadhaika. Qulna, ile aliyomwambia Allah, Allah alimwambia tunasikia na tunaona, si ndio? Anaingilia kati Allah. Qulna, tukamwambia Musa, la takhaf, usiogope. Allah si anamjua, si ameshamjua hapa, kapata wasiwasi. Qulna, tukamwambia la takhaf, usiogope, innaka antal a'la, Kwa hakika we ndio wa juu hapo, uko juu, usiogope. Musa akapata faraja, Mungu amekushamsemesha. Amemsemesha, amwambia we uko juu, usiogope. Wa alqi, akampa nguvu, wa alqi, na utupe, ma fi yaminik, hicho kilichoko mkononi mwako wa kulia. Alikuwa na nini mkono wa kulia? Fimbo. Anamwambia alqi ma fi yaminik, tupa hicho kilichoko mkono wa kulia kwako. Ukishakitupa tu, talqafu, kitameza ma sanau, vyote ambavyo wamevitengeneza. Wewe kitupe tu, talqafu ma sanau, kitameza hivyo vitu ambavyo wametengeneza. Sio kwanza nyoka aanze kukaba mmoja mmoja alafu ale. Nyoka akitaka kula kitu si anakaba yule anakumla, alafu ndo ammeze, si ndio? Hapo haitokuwa hivyo. Talqafu, talqafu maana yake mara moja tu kitu kimeingizwa ndani, ndio talqafu hiyo. Kwa hiyo wachawi wenyewe wakiona kitu cha namna hii sio mchezo hicho. Nyoka huyu atakuwa anafanya hivi tayari mwingine. Musa ameagizwa namna hiyo. Wa alqi ma fi yaminik, na utupe kilichoko mkononi mwako wa kulia, talqafu, kitameza, ma sanau, hivyo walivyovitengeneza. Mungu anamwambia innama sanau, kwa hakika hao wametengeneza, kaidu sahirin, vitimbi vya mchawi tu. Hivyo ni mbinu mbinu tu za kichawi. Kwa hiyo hizo mbinu zitamezwa hizo. Watu uwanjani wanashangilia, lakini vitu vipo vinatembea tu uwanjani. Musa anaongea na Mungu wake peke yake ndiye aliyoko kwenye habari fulani. Kwenye uwanja hakuna habari za Musa. Tuko vizuri? Kwenye uwanja kuna furaha ya kinachoonekana. Na wachawi kwa kipindi kile wana furaha ya kazi yao inashangiliwa. Musa anasikia maneno ya Mungu, innama sanau, kwa hakika hawa wametengeneza, kaidu sahir, vitimbi vya mchawi. Wala yuflihu sahiru, Allah anamwambia wala hatofaulu hata siku moja mchawi, haithu ata. Wala yuflihu sahiru, wala hatofaulu mchawi, haithu ata, wakati wowote atakapokuja mchawi. Muda ambao amekuja ni mchawi, hakuna kufaulu kwa mchawi. Si ameambiwa hivyo Musa? Ameambiwa tupa kilichopo, si ndio? Unafikiri baada ya kuambiwa tupa kitakachotokea ni nini? Ni kutupa tu, si ndio? Ewa. Kwenye sura Taha ikawa hayakurudiwa yale maneno, akatupa. Kwenye sura nyingine ndio kumezungumzwa vitu hivyo. Sasa sisi tunafasiria ile iliyotokea. Alipoambiwa tupa na amekwisha pata uhakika kinachotokea, Musa akatupa ile fimbo yake chini. Kuitupa mara tu amekuwa ni nyoka mkubwa. Amemtupa ni nyoka, ilionekana fimbo kuitupa chini tu, bonge la nyoka. Wachawi wenyewe kwanza pale pumzi zikapanda kidogo. Ah, huyu bwana hajafanya hivi wala hajafanya hivi, ametupa tu. Kutupa nyoka. Nyoka mwenyewe sasa ana kazi maalum. Ana kazi ya kula vile vitu vilivyoko pale. Na wale wachawi kila mmoja sasa anajua kamba yake. Kwa sababu wachawi wenyewe hawaoni nyoka pale, wanaona kamba na fimbo. Watu ndio wanaona nyoka. Kwa hiyo kila mchawi anajua kamba yangu ile pale na fimbo yangu ile pale. Sasa nyoka ameingia uwanjani wa Nabii Musa. Pap! Ile whoop, ameimeza ya kwanza. Wap! Mchawi anasema, "Oh, fani yangu ishaliwa hiyo." Anakwenda kule papo amemezwa pili, na yule naye anasema, "Eya, na ya kwangu pia ishaliwa hiyo." Anarudi chapo amechukua nyingine. Jamaa anasema mimi sina kitu tena hapa, vyote viwili vyangu vishaliwa. Kama amekuja na ufalme wake wote, manake haupo, ushamezwa. Na umezaji ni kama hivyo, anakuja pwap. Basi ndio hivyo kila mchawi anastuka, mpaka washangiliaji nao wameanza kunyamaza. Ilikuwa manake fupo amemezwa, ha! Mwingine amemezwa, ha! Mara ika ha! Ha, wanamalizika. Wanamalizika mmoja mmoja. Mara haya, hakuna kitu, uwanja mtupu. Alafu nyoka wa Nabii Musa haonekani kujaa tumbo. Sio kwamba amemeza vitu vyote vile tumbo limevimba, hapana, yuko vile vile tu.
Ikabaki uwanja mzima kimya. Firauni anaona watu wote kimya, waliokuwa wakishangilia, nimekosa watu hapa, watu sina tena, uwanja kimya kimya. Wachawi wenyewe kila mmoja anaona kama nilikuja nina fani, fani yangu ishaliwa, narudi mikono mitupu, si ndio hivyo? Ewa. Pale Allah anatuambia kitu, wa ulqiya, inayofuata fa ulqiya saharatu, wakaangushwa chini wachawi, manake wakaanguka. Sujada, kuanguka kwa kusujudu. Imetumia kama kuangushwa, lakini ni kujitupa wenyewe, wakajitupa kwa kusujudu. Inaonekana kipindi vile vitu vinaliwa kimoja kimoja, hawa wanaambiana kitu, bwana, wewe unaona ni uchawi huo? Haiwezekani bwana, huo sio uchawi. Chap, ile ya kwangu imeliwa na ni nini? Huo sio uchawi, hii lazima kweli, hii sio. Basi kwa hiyo manake watakuwa wamenongonezana, hii kweli, hii kweli, na watake Firauni asikie, lakini mpaka vinamalizika, wakaona huu sio uchawi, kazi ya Mungu. Ulqiya saharatu sujada, wakaanguka chini wote, wamejitupa wakasujudu. Wanamshukuru Allah kuwaonyesha kweli. Qalu, wakasema amanna, wanatoa tangazo hilo kwa sauti, hawajali tena. Qalu, wakasema amanna, tumeamini, birabbi Haruna wa Musa, tumemwamini Bwana wa Haruna na Musa. Kwenye sehemu nyingine wanasema amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun, tumemwamini Bwana wa viumbe wote, Bwana wa Musa na Harun. Mungu akarekodi namna zote mbili hizi, kwa sababu wale waliofanya vile ni wengi na wamefika chini wamesujudu. Kila mmoja namna ya kutoa kauli yake si lazima ifanane. Kuna mwingine atasema tumemwamini Bwana wa viumbe, mwingine amesema tumemwamini Bwana wa Haruna, mwingine ameanza tumemwamini Bwana wa Musa na Haruna. Unaona, Allah akazirekodi zote. Watu ni wengi, kila mmoja anatoa hisia zake pale na anazitoa tena kwa nguvu, watu wanasikia. Sisi tumemwamini Bwana wa viumbe wote, tumemwamini Bwana wa Musa na Haruna, na wengine inatoka sisi tumemwamini Bwana wa viumbe, Bwana wa Haruna na Bwana wa Musa na Haruna, namna hiyo. Tangazo linatoka uwanjani kwa sauti. Firauni analisikia. Firauni akanyamazisha sauti zile, spika iko kwake, bwana mkubwa. Qala, akasema amantum lahu qabla an adhana lakum, amantum lahu, mnamwamini huyo Musa, kabla an adhana lakum, kabla sijakupeni ruhusa. Ala, hivi kuamini pia kunatolewa ruhusa? Watawala ovyo ovyo wana mtihani. Maana hawa sio viongozi, hawa ni watawala. Mimi nimeonyeshwa kweli, nimeiona kweli, kuiamini kweli pia unipe ruhusa? Inakuwaje hii? Wewe umetuleta uwanjani hapa tuje tuone vitu, si ndio? Na vimetangazwa, atakayekuwa juu hapa amefaulu. Tumekwisha ona. Baada ya kuona si tumeamini. Kuamini pia utuambie sasa muaminini huyo. Inakuwaje? Basi akasema maneno hayo ambayo hayana hata akili. Qala, akasema amantum lahu, mnamwamini Musa, kabla an adhana lakum, kabla sijakupeni ruhusa. Nyinyi mna vitu nyinyi. Innahu, kwa hakika, lakabirukum, huyu lakabirukum ndiye mkubwa wenu, alladhi allamakum as-sihra, ambaye amekufundisheni uchawi. Amegeuza kibao pale, agenda ameigeuza. Inaonekana huyu Musa ndiye aliyekufundisheni nyinyi uchawi huyu. Mmenichezea akili nyinyi. Wewe umetuma watu wako wa ikulu wakakutafutie vijijini. Musa umemwacha. Watu wa ikulu wamekwenda rasmi kwenda kuwatafuta hawa, nao ni mashahidi wanajua. Leo ghafla imekuwa huyu inaonekana ndiye aliyewafundisheni nyinyi uchawi, kwa hiyo mmekuja kutangaza hapa, mumenizunguka nyinyi. Innahu, kwa hakika huyu Musa, lakabirukum, ndiye mkubwa wenu, alladhi, ambaye allamakum, amekufundisheni nyinyi as-sihra, uchawi.
Manake maneno hayo mlipatana nyinyi mje mnichezea akili hapa. Hivi kweli inaingia akilini kwamba Musa alipata fursa hiyo? Fala uqatti'anna, nitaikata aidiakum, mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafin, kwa namna tofauti. Tofauti vipi? Nitakaye mkata mkono wa kulia na mkata mguu wa kushoto, yani ni wakate kwa namna ya ajabu ajabu. Adhabu anaitoa kihuni huni. Fala uqatti'anna, nitakukateni, aidiakum, mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafin, kwa kutofautiana tofautiana, mkono wa kulia mguu wa kushoto. Wala usallibannakum, na nitakusulubuni, nitakutungikeni, nitakufungeni, fi judhu'in nakhli, katika vigogo vya mitende. Atawafunga kwenye vigogo vya mitende, wanake waonekane wale wamefungwa, wamesulubiwa baada ya kukatwa. Amekatwa mkono, mguu hivi, alafu ametungikwa pale, amefungwa. Wala ta'lamunna, na mtajua tu, mtakuja jua, ayuna, ni nani kati yetu sisi, kati ya mimi na huyo Mungu wa Musa, ayuna ashaddu adhaban, kati yetu sisi na Mungu wa Musa, ashaddu adhaban, mwenye adhabu kali, wa abqa, na ya kudumu. Mtajua nyinyi. Huyo Mungu wa Musa ambaye haonekani saizi, mtaiona wapi adhabu yake? Mimi ndio nitakupeni adhabu kali na ya kudumu, mtajua nyinyi. Anawatisha vitisho hivi manake watengue ile imani walioijenga, wameitangaza hadharani. Kwa hiyo anawatisha ili pale pale hadharani waseme tumemwacha Musa, tumerudi kwako. Lakini watu wameshasikia na wanakusikia wewe unavyowatisha. Woga wake ni kwamba sio wachawi tu hapa waliochukuliwa, ni uwanja mzima umechukuliwa. Kimya kile na kule kufanya wameliwa wote. Hii manake watu wameshachukuliwa. Woga umempata, anaona Musa amekwisha nishinda. Ametangaza tangazo la vitisho sana. Lakini kwa wale waliokuwa wachawi wale, kwa sasa hivi sio wachawi tena, wametangaza imani, ni Waislamu wao tayari, sawa? Amanna bi rabbi Haruna wa Musa, amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Haruna, si ndio? Waislamu tayari, waliokuwa wachawi muda si mrefu wamekuwa waumini. Qalu, wakasema, lan nu'thiraka, hatuwezi kukuchagua wewe, ala ma jaana, tukayaacha haya yaliyotujia, minal bayinat, yaliyoko wazi. Hoja hizi zilizoko wazi hatuwezi kukufadhilisha wewe tukaziacha hoja hizi. Maneno makubwa. Mtu akishakuwa na imani ni mtu anakuwa hatari kidogo, eh? Haogopi kitu tena. Kwa mujibu wa aya nyingine, hawa walipokuja walimuomba Firauni kwamba je, tukishinda utatupa zawadi? Firauni akamwambia nitawapa zawadi tena na nyinyi, idhan wa innakum laminal muqarrabin, mtakuwa watu wa karibu sana nyinyi, mtaingia ikulu, mtakuwa ni watu wa kwangu wa karibu. Walikuwa ni hivyo mwanzo, wanaomba zawadi za kushinda vita ile. Firauni akawaahidi ukaribu. Sasa hivi wamekuwa hata kumuogopa hawamuogopi tena. Wanamwambia lan nu'thiraka, hatuwezi kukuchagua wewe sisi, tukaacha nini? Ala ma jaana min albayinat, tukaacha hizi hoja bayana zilizoko wazi, tuziache hizi. Walladhi fatarana, tunaapa kwa yule aliyetuumba, hatufanyi hivyo. Manake aliyewaumba sio Firauni, si ndio hivyo? Tunaapa kwa yule aliyetuumba, hatuwezi tukakuchagua wewe tukaacha hizi hoja. Firauni hana mtu tena hapo. Tunaapa kwa aliye fatarana, aliyetuumba, aliyetuanzisha. Msitutishe bwana.
Wakaendelea na msimamo wao, wakamwambia faqdi, amua, ma lile ambalo anta qadhi, umeamua kuamua, lile unalotaka kuliamua, kuhukumu, hukumu, amua unachotaka. Si umesema utatufanya hivi, utatufanya hivi, faqdi, pitisha hiyo, amua. Ma anta qadhi, lile uliloamua kulitekeleza, amua, fanya tu. Hawaogopi tena bwana. Inama, kwa hakika si vingine, taqdhi, we utahukumu, ma utahukumu nini? Hadhihi alhayat ad-dunya, hayat ad-dunya, utahukumu au utatuadhibu, utapitisha haya mambo ya duniani tu. Hukumu zako ni hizi hizi hapa hapa tu, utatuadhibu kidogo alafu tutakwenda kwa Mungu. Sisi hatuogopi, pitisha hukumu yako. Hana wasiwasi, hawana wasiwasi. Mwenyezi Mungu atupe ithibati na sisi tuwe na imani, mtu awe haogopi kwenye imani yake. Si leo tunaogopa hata kutangaza imani yetu. Mtu anaitwa Muhammad anasema mimi Modi, Mudi. Anaogopa kusema Muhammad kwa sababu vitendo vyake vinamsuta, hawezi kusema Muhammad. Jina lako nani? Mudi. Kwa sababu hivyo alivyovaa, panki alionyoa, hicho kitu alichotungika hapo, buti namba 10 aliyovaa, yani hawezi kujiita Muhammad, lazima aseme mimi Mudi. ID imebadilika. Bwana, jina lako nani? Omi. Ni Umar huyo, Umar ibn al-Khattab, Simba. Anaitwa Omi. Mi Omi. Hana msimamo, woga umemshika. Atajihitaji Umar. Taabu kweli. Vijana mitihani mikubwa. Beka. Nani Beka huyo? Abubakar Beka. Yaani vijana badilikeni bwana. Hebu kweni na misimamo bwana. Beka. Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Anaambia Beka. Appearance yake inamfanya ajiite Beka. Amevaa mkufu mkubwa sana, anauita mkufu wa kiume. Kuna mkufu wa kiume? Ah, fujo tu. Mkufu mkubwa amevaa, nywele ziko ovyo ovyo, ana bendi kibao hapa amezivaa tele. Ukimwambia jina akwambia Abubakar, aya, Beka, mimi ni Beka. Ndio hivyo. Sasa hebu turudi kidogo. Angalia watu wanaambiwa tunakutungika kwenye vigogo. Anasema amua unachotaka bwana. Nini bwana? Sasa angalia walivyowahuni wale, wametuletea mitindo ya kuvaa na nini mpaka tunajiita Beka na tunajiita Omi. Sasa wanatuletea ushoga sasa. Si ndio? Tunaigaiga kila kitu. Wanatuletea na hiyo sasa. Mtu ID yako unaiogopa, umewaiga kuvaa, umewaiga kutembea, umewaiga kusema, umewaiga kuvaa mikufu, wanakuambia sasa kuwa shoga. Ha! Vipi? Utakosa pesa kuwa shoga, upewe pesa. Ah, basi ngoja nipewe pesa. Ae. Hiyo sasa tunaletewa vitisho vya nchi nzima, yani unatisha. Mkubali tu shoga au hampati msaada. Kweli tutakuwa hivyo jamani? Hebu turudi kwa Mungu bwana. Historia inatukumbusha baba yetu Adam na mama yetu walipoteleza kidogo tu wakashawishiwa na shetani, siku ile ile saa ile ile utulivu ulikosekana. Lakini waliporudi kwa Allah wakatubu, utulivu ukarudi. Sasa kama nasi tumeanza kukosa utulivu, hebu tutubu. Ramadhani tutubu, turudi kwa Allah. Hebu mnaojiita Beka jiiteni Abubakar, msiogope bwana. Kina Omi rudini Umar bwana. Kina Muhammad itweni Muhammad bwana. Acheni kujiita Mudi bwana. Rudini, acheni woga huo. Mambo yako yanaendeshwa na Allah, sio watu. Tumetishwa, tukaiga nyimbo na nini na nini mpaka tukapoteza mwelekeo kila pahali. Vijana nao ameweka earphone zake nini, ukimwambia nini hapo unasikiliza easy sailing when Jah is your Lord. Easy sailing when Jah is your Lord. Your Lord is Jah. Jah. When Allah is your Lord, easy sailing. Kila kitu kitakwenda mteremko tu.
Kama Allah ndio bwana wako. Badilikeni vijana. Mpo? Mpo, hata msipoitikia mpo. Qalu, wakasema lan nu'thirak, hatutokuchagua wewe Firauni wewe, ala ma jaana, tukaacha yale yaliyotujia, minal bayinat, hoja hizi za waziwazi. Walladhi fatarana, tunaapa kwa yule aliyetuumba, faqdhi, hamua, hukumu, pitisha, ma anta qadhi, yale ambayo umepitisha, umeamua kupitisha. Innama, kwa hakika si vingine, taqdhi, utakayoyapitisha, utakayoyahukumu, hadhihi alhayata ad-dunya, unahukumu maisha haya ya dunia tu, tutakwenda kwa Allah sisi tutakuwa vizuri tu. Inna amanna, wanaendelea kumwambia inna amanna, kwa hakika sisi tumeamini, bi rabbina, tumemwamini Bwana wetu, liyaghfira lana, ili atusamehe, khatayana, makosa yetu, wama akrahtana alaihi, na haya uliotulazimisha, minasihri, ya uchawi. Inaonyesha walidadisi hawa mwanzo kabla ya kuingia kwenye ile, kwani huyu Musa amekuja na habari gani? Wanawadadisi wale waliokwenda kuwafuata. Bwana huyu Musa alipokuja kwa Firauni pale, bwana alimwambia Firauni, si tumetumwa ni mitume wa Mungu. Firauni alipokataa akamtisha, akamwambia nitoe hoja za kuthibitisha. Ndiyo. Akafanya nini? Akachukua fimbo yake akaitupa chini, ikawa nyoka. Akaingiza mkono wake hapa, alipoutoa ukawa mweupe unang'aa, akiurudisha tena umerudi vile vile. Wale wachawi wakafikiri kidogo, tafakuri yao. Ile fimbo alikuwa ameishika fimbo hiyo, fimbo anatembelea hiyo, alipoitupa tu ikawa nyoka, aliponyoshea mkono ikarudi. Wachawi wakaona sijakuwa kitu cha kweli hiki, manake wamejadili mwanzo ili jambo. Lakini wakaambiwa, bwana twendeni bwana, mje bwana, nyinyi angalieni msije mkaacha kumtii kiongozi wenu. Wakatishwa, wakatishwa, wakatishwa mpaka wakaja. Walipokuja wanaingia uwanjani tena, wanaambiwa na Musa, wailakum la taftaru ala Allahi kadhib. Huyu jamaa sijakuwa anaongea mambo ya Mungu kweli, yale yale tulioambiwa, lakini tumekandamizwa. Bwana, mmesikia maneno aliyosema huyo? Ndio tumesikia bwana. Sasa bwana, si tushakuja kazini bwana? Ndio tushakuja kazini hapo. Hapa ni kusukumwa, wamesukumwa. Sasa baada ya kuona kitu kilichokuwa cha kweli, zinawatoka sasa zile zilizokuwa zimejificha. Wanasema inna amanna bi rabbina, sisi kwa hakika tumemwamini Bwana wetu, liyaghfira lana, ili atusamehe, khatayana, makosa yetu, manake tumemzushia uongo hapa. Wama akrahatana, na yale uliotukandamiza mliotulazimisha, minasihri, ya uchawi. Mungu atatusamehe, wewe umetulazimisha tukufanya hivi vitu. Sawa sawa, eh? Wamekuwa wanatoa msimamo wao. Wallahu, na Allah wanamjua, khairun wa abqa, huyo ndio bora na ndiye wa kudumu. Wewe umetuambia utatupa adhabu ya kudumu, utajua Allah ndiye mbora na ndiye wa kudumu, mambo yake ndiye atakayobakia, sio ya kwako. Huu ni msimamo mzuri kweli. Wametoa msimamo katika sura hii, hakuna wanachokiogopa. Wallahu khairun wa abqa, na Allah ndiye mbora wa kufuatwa na ndiye wa kudumu mambo yake. Tuishie hapo. Inshallah tutakuja kukutana tena tuone kitu gani kimeendelea tena kinachomhusu Nabii Musa alayhi salam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali.